Nakupigia simu leo ndio upatikani. Sasa ndo kakwambia hivyo Nuhu, au sio? Sikakwambia Nuhu kuhusiana hizo habari? Ndio. Ah, huo mtihani kwa sababu gani nikakwambia hivyo? Yaani hivyo kukwambia hivyo kwamba mtihani hivyo baibui kaliacha hajalichukua. Eh, hivyo hajalia. Mimi nimemwambia Nusura waambie tu aende siku nyingine, lakini naye mkaidi. Mtihani tu. Ndo wako chake, kampigia simu Nuhu akamwambia mimi niko chake. Sasa tunafanyaje? Eh, ndio eh. Ah, yani yeye yani pale yule nilompa ile baibui yeye aliniambia vipi, mimi naenda kulipeleka kwa Beka, yani tangia wiki ya nyuma akaniambia naenda kulipeleka kwa Beka. Sasa mimi nikajua kashalipeleka. Mimi nikamwambia Ibrahimu pita kwa Beka kalifadhi baibui, akaniambia kesho ukiondoka, akaniambia haya poa. Sasa mimi nikasahau na Nuhu kasahau, sijampigia na nimempigia simu yule mwenyewe ile baibui hapatikani asubuhi, na wale ndio washaondoka tena. Ndio hivyo sasa nikaambia Nusura mwambie afanye hata kesho, hata kama kanuna hakunda tena basi, lakini tusigari kasha. Sababu sasa hivi akienda nyumba nafikiri atafikiriaje? Hapa mtihani tu. Ete nikufute damu hiyo. Eh. Ndio. Wanakuja sasa, ndo hatujui, ndo hivyo. Kuja anakuja. Kuja anakuja tu ako maeneo ya chake tena. Haya. Kwa nini? Ah, ndio alivyosema hivyo eh. Sasa subiri basi. Oh, hamna mtu ambaye kwa unaweza ukampa hapo mpaka chake. Hamna mtu hapo ambaye kwa unaweza ukampa mpaka chake hata madaladala. Yaani unaweza kumpa mpaka chake tu hata madaladala au tuseme. Eh. Ah, basi sawa. Haya. Usimame. Waambie waende tu hivyo hivyo, haiwezekani sasa hivi. Mm.
Kuja.
Halo. Naam. Nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi. Sasa baada ya siku 20 uje uchukue kipimo ukampime, sitoweza kumpima tena, lakini tumeongeza maji badala ya tone moja tumeweka tatu, bado haijaonyesha kuwa ni positive. Sasa hichi tusikiamini, akae siku 20 au 15, uje uchukue kipimo kwa mtu akampime, alafu niletee majibu.
Ile chombo chingine. Yaani sijakuelewa ukiamini kivipi?
Natakiwa uweke tonye moja la maji na tonye moja la damu.
Ndio.
Sasa so damu ilikuwa kidogo, tumeweka matonye mawili ili kuisaidia iweze kwenda. Kwa hiyo imetoa majibu negative, lakini tufuate ile taratibu ya kipimo. Sasa maana kuongeza siku, maana anapima kila baada ya wiki. Na kuongeza siku tuone kama kutakuwa kuna tatizo bado lipo ili liweze kuonekana. Kama alipo
Sasa hivi kujikuna sababu ndio hiyo hiyo
nani? Tupime kwanza.
kujikuna, yani sababu ndio hizo hizo.
Hapana. So huyo angekuwa na virusi kwenye damu ingeonesha tu mistari miwili, lakini bado dakika 2 tufikie dakika 11, ikiwa bado hivi hivi basi inabidi tuchukue tena siku 10 afu apimwe tena. Kwa kuweza kutafuta mtu akampima. Mimi
Wala sio sababu pengine damu kwa ndogo haichangii, haisabi sababu.
sababu ya kutoa majibu sio kuongeza kiwango cha maji. Sema hata kama majibu ni mazuri tusiyakubali, tusubiri tena tupime ndani ya siku 10 tena au 15. Isi wiki ya pili anakunywa dawa.
Huyu ya pili haipiti tena.
Shapita. Leo siku ya ngapi?
Jumanne. Nahisi kama naona kama nakaribia mwezi.
Walimfungulia faili lake huyo.
Eh.
Na tutaangalia kwenye faili lake tarehe ni siku gani. Lakini kwa uzoefu wangu atakuwa ni mzima. Huko si mtapata mtu wa kumpima.
Mimi mwenyewe hata nitoboa nitafanya wewe utanifahamisha basi. Ila sasa kwa nasema nipime, nikaona maana nikisema nipime nyumbani, kipimo inabidi niwe nacho.
Si ndio utakuja kuchukua?
Sasa nije tena huku sasa hivi hela sina, nije tena huku nirudi kuja fuata kipimo, si mtihani. Au nikija naye nije naye moja kwa moja. Na Sema nije tena nichukue kibuyu nikapime, alafu nitakuwa kama nifanye hivyo nikae tena siku 4 nichume,